Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, moja kwa moja kutoka DRC. Asante kwa kuwa mnaonyesha uaminifu na mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na karibu kwenye uchambuzi wa habari za moto. Hii hapa ni kutokana na hali ambayo iko inaendelea leo hii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Kinshasa. Nafikiri niliweza kutoa taarifa hizi mapema asubuhi. Ni baada ya kupata taarifa kutoka Kinshasa na hali ambayo iko inaendelea jijini Kinshasa ya mapinduzi ambayo yalijaribiwa kufanyika na watu kutoka Marekani. Walikuwa ni Wakongomani, walikuwa wanaishi Kongo, lakini baadaye wakakimbilia Marekani kwenda kuishi maisha yao Marekani. Lakini mwisho wa siku tena wale wale ndo wakaandaa jinsi ya kuja kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sasa tutakwenda kuzungumzia, tutakwenda kuichambua kwa siku hii ya leo jioni hii, kisha baadaye taarifa kamili itawakujieni sasa katika taarifa zetu za moto za asubuhi, mchana na jioni. Tofauti na uchambuzi kuna taarifa ya habari, lakini kitu muhimu ambacho naweza penda kuwa nakizungumza mara kwa mara ni kwamba unapokuwa unatizama video za Baraka1 TV, jamani, sasa hivi tupo karibia K11 tunaelekea. Tuhakikishe kwamba wote tunakuwa tuko natizama video hii, inakuwa inaleta changamoto nzuri sana na inasaidia pia mambo kusonga mbele. Lakini unakuta watu K10, watu 10,000 sasa hivi 11,000, na video inafanya siku mbili bado ina K2 tu jamani. Hebu tujitahidi sana kuwa natizama na pia tupate muda wa kuangalia video yote ili kuweza kujua kiundani haswa nini ambacho Rajabu Kiza Kabonga anakizungumzia. Ili kuwa kwanza kupata hizi taarifa zetu zote kila siku, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV. Unaweza pia ukashare na ukacomment, na kwa ni jambo la maana sana. Napata comment nyingi sana kutoka Uganda, pia napata comment vile vile kutoka South Africa, na napata comment zingine kutoka Zambia. Kuna watu Zambia kule wanatuangalia vizuri sana. Marekani vile vile, asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Maniema, Ituri, Bukavu. Napata pia comment zenu, na wale ambao wako Tanzania pia na Rwanda pia kuna watu wanatufuata vizuri pia, na Burundi na wao pia wanaendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Sijasahau ambao wako Australia, ambao wako Ufaransa pia, Uingereza na sehemu zingine, Uchina pia, Japan, kote kule mpaka Filipino. Mnatuangalia vizuri sana Baraka1 TV. Hii ni jambo la maana sana. Dunia ni kubwa na tuwe tunasaidiana katika kulike na kushare na kusubscribe pia na comment. Ni jambo la maana sana ambacho tutakwenda kuzungumzia kwa undani na kukuletea fact videos ambazo ziko za watu ambao wameshikilia silaha kujaribu kuja kupindua serikali ya Kongo. Wanadai kwamba wao ni wazalendo wa ukweli na wanataka waje wawasaidie Wakongomani. Hivi swali langu ni moja kwanza, swali dogo tu. Hivi kuna umuhimu wa kuipindua serikali ya Kongo sasa hivi, ama kuna umuhimu kwanza wa kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kumpiga adui? Badala ya watu kuunganisha nguvu za pamoja ili wampige adui, watu wako wanatafuta jinsi ya kuangushana wao kwa wao pale ambako wako ili waendelee kula. Shida ni kula tu, hakuna kingine. Wewe umetoka hapa, umekimbilia Marekani, umekimbilia Ulaya, unaishi kule, umesema kwamba Kongo kuna souffrance, Kongo kuna shida, Kongo kuna hivi, sawa, unakimbia unaenda nje. Sasa nini tena kinakufanya wewe uanze kuwa na kujifanya kwamba unaumia sana na Kongo? Sisi ambao tulikuwa nje tumerudi Kongo. Tulitoka Kongo tukaenda nje, tukarudi Kongo, sema hapana, Kongo ni nyumbani, ni nchi yetu, twende tufie nyumbani kwetu. Tumerudi Kongo, tuachie sisi wenyewe tutatue matatizo yetu. Wewe unaishi kule, unapata umeme kila siku, unapata maji, barabara, kila kitu unapata.
Kama ungekuwa na susi na Kongo, usingekimbiza familia yako yote nje, kisha wewe ndio unakuwa unajifanya kwamba unasaidia Wakongomani. Hapana, na ndio hiki ambacho kimetokea. Ndugu yetu Christian nani? Anaitwa Christian nani? Christian Malanga. Christian Malanga, ya kitu kama hicho, Malanga, ambaye alikuwa ni mwanajeshi zamani. Unaona? Baada ya kuwa mwanajeshi zamani, akaingia katika siasa hivyo, akawa katika masuala ya ubunge mwaka 2011, na baadaye akapewa fursa ya kuongoza kipindi fulani hivi, na akateuliwa pia kuwa balozi wa kwanza, unaona, katika masuala ya kidini ya kuongoza ili kutafuta suluhisho ya matatizo ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya nchi. Kisha baadaye familia yake yote alikuwa ashapeleka nje, na baba yao wote walikuwa wanaishi wapi? Nje, Marekani. Kumbe huko wako wanatengeneza watoto, wako wanatengeneza mitandao yao ambayo watakuja kuivamia Kongo, wakiwemo na Waarabu wenye asili ya wa Marekani wenye asili ya Kiarabu, wanatengeneza kutengeneza ili waje wavamie Kongo. Mwisho wa siku leo hii tarehe 19 2024 mwezi wa 5 alfajiri, walikuwa tayari washakuwa ndani ya Kinshasa. Watu wako wanaishi Luenge, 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 serikali yetu nayo watu ni kunywa pombe, muziki sana. Kumbe tayari adui yupo ndani ya Kinshasa, wanaandaa coup d'etat. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza ni kwamba hivi kweli hii coup d'etat, haya uvamizi, haya mapinduzi, hivi kweli yangefanikiwa? Kwa sababu angalia kikundi cha watu ambao wamekuja kuvamia Palais de la Nation, wamefika mpaka ku Palais de la Nation. Ava kwanza hapo walianza kuvamia nyumba ya Kamerhe, wakapigana pale karibia lisali zima, askari polisi wawili wamekufa. Hii ndio habari ambayo niko naichambua jinsi hali ilivyokuwa. Kisha baadaye taarifa ya moto itawajieni. Baada ya mashambulizi pale kwenye nyumba ya Kamerhe, wakabidi waondoke waje sasa ku Palais de la Nation. Wanafika pale wanafanya mavideo yao, live videos zinatembea katika mitandao ya kijamii, wanaambia Wakongomani msiogope, tumekuja kuwakomboa, tumekuja kutetea nchi, na kuambia wanajeshi kwamba wekeni silaha chini na wala msije kuintervenir, sababu hao wazee wako wana wa manipule. Kwa hiyo sisi tumekuja kukomboa nchi, Kinshasa iko mikononi mwetu. Felix Tshisekedi anashindwa, tutamfukuza Felix. Jamani, ni nchi gani yenye coup d'etat ishafanyika hivi? C'est impossible, haiwezekani. Mapinduzi hayakuagi ya kitoto kama haya. Hebu angalia, na kati yao pale watu ambao mnaenda kupindua huko, unaenda na cartouche moya, chargeur moja ndo uko nayo, alafu unasema mapinduzi. Chargeur moja tu ndo uko nazo, alafu unaenda kwenye vita, kwenye mapinduzi. Ulikuwa na uhakika gani kwamba mtafika tu na kuingia na kukamata? Mnasahau kwamba FARDC ni jeshi la 8 ya Afrika. Kongo iko ni katika ranking ya majeshi yenye nguvu Afrika ni ya 8. Unaona? Kama waliresile makudeta ma Burkina Faso, mawapi, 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 haiko Kongo. Kongo iko ni jeshi ya 8. Iko na vifaa, iko na wanajeshi wengi. Sasa nyinyi mmekuja amfiki hata watu 50. Ukiangalia katika hizi video zao, hawafiki hata 50 person. Kwa hata 50 na mingi. Hata 30, 30 hawaenei. Ndio wanakuja kupindua serikali nzima. Serikali nzima. Kwanza ukichukua tu nini namba ya wabunge tu, wabunge peke yao ni 500. Ina maana kwamba wao na kikundi chao chote hawafikii hata idadi ya wabunge. Sasa mtachukuaje nchi kama hii kwa mapinduzi hayo ya kitoto? Mimi haya naita ni mapinduzi ya kitoto.
Kwa hiyo bwana Christian Malanga, Christian Malanga, Christian nani? Kama ni Malanga ngoja nicheki. Lakini jina kama Christian hivi, ambaye ndiye aliweza kuandaa hii mapinduzi ambayo imefeli, na lengo lake ilikuwa ni ya Christian Malanga, ya Christian Malanga, na lengo lake lilikuwa ni kuchukua madaraka kisha yeye ajitangaze kuwa rais. Tena mbaya zaidi alikuja na kijana wake mdogo, kijana mdogo anatoka Marekani. Anatoka Marekani, sehemu ambako kila mtu anatamani aende aishi. Kuna watu hapa Kongo wanasema nikienda Marekani, Kongo siji tena, nije kufanya nini? Lakini huko zako Marekani kule unaamua tena kuja kufanya mambo ya kishenzi nchini. Haiwezekani. Nafikiri hawa ndio watakuwa mfano wa kwanza kuanza kunyongwa. Hawa hawawezi kuachiliwa. Na hivi jinsi hawapo kana ni katika ule mzunguko wa Union Sacrée, basi hawa watanyongwa. Historia fupi tu ya bwana Christian Malanga, anaitwa Christian Malanga Musumari, ambaye ni kiongozi wa mapinduzi ambayo yamefeli. Alizaliwa jijini Kinshasa mwezi wa pili tarehe 2 1983. Ni afisa wa zamani wa jeshi ambaye alihamia nchini Marekani pamoja na familia yake yote, na pia alikuwa ni kiongozi wa chama cha kisiasa ambacho kinaitwa ICP, Union Congolais, ICP, yeah, United Congolese Party. Unaona? Ndio yeye alifomu hii United Congolese Party, Parti de l'Union Congolais, nasema hivyo. Unaona? Parti politique Unité pour le Congo, ni hivyo inaenda. Sasa baada ya hapa akajikuta kwamba anaanza siasa zake sasa za kugombea katika uchaguzi mwaka 2011. Baadaye jinsi nilivyosema mwanzo, akakuwa appointed kuwa balozi katika mazungumzo ya kidini ya kutafuta amani ya tarehe 17 mwezi wa 5 2017. Unaona? Sasa huyu pia baba yake alikuwa ni afisa wa Zaire kipindi hicho bwana Malanga. Mwisho wa siku naye hasira zikampanda, akataka sasa aje aipindue serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye ndo awe Mr. President. Aanze kuitwa yeye Monsieur le President, Excellence Monsieur le President Christian Malanga Musumari. Cheo tu, pesa tu. Na mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba wakafeli. Kwa nini walifeli hii coup d'etat? Mimi kwa mtazamo wangu, hii coup d'etat ya kitoto ilikuwa mal préparée. Waliandaa vibaya. Hii coup d'etat yao haikuandaliwa. Ndio walijiandaa kupiga risasi, kupiga risasi, kupiga risasi, sawa, lakini hawakuandaa kwamba tunaenda kupigana na jeshi gani. Je, katika mzunguko wa wanajeshi wa maafisa wote wa Kongo, kuna wale ambao baadhi yao walikuwa katika contact na wao? Mikoa yote ya Kongo walikuwa na contact na majenerali na makanali na macaptains na wengine, si wazii. Licha kwamba yeye mwenyewe Christian Malanga alikuwa na connection na baadhi ya viongozi wa dini. Kuna picha ambazo zinaonekana alikuwa yuko na Ambongo na wengine mageneral wa nani wa Congo Brazzaville hivyo, lakini Congo Kinshasa, je, alikuwa amepangilia hivi vyote? Ili kufaulu coup d'etat ndani ya Congo Kinshasa ni ngumu, inaomba sana. Mtu wa nje hawezi kuja kupiga coup d'etat, hapana. Kama coup d'etat ya Mobutu ilifanyikaga ya kuréussir kudéstabiliser Ilipangiwa kihatari, kwa sababu pia yeye alikuwa ni mtu wa ndani na alikuwa coup d'etat ya kumwaga damu. Alikuwa ni mtu wa ndani, alikuwa na mipango yote ya ndani. Ndio maana unaona Mobutu aliweza réussir. Tofauti na Mobutu hakuna mwingine. Coup d'etat zote zinaangukaga, zote zinaangukaga. Ni kwa sababu ya jeshi la Kongo liko imara na liko makini mno. Ndiyo tuna jeshi dhaifu sana sana, sawa, lakini likija swala la kulinda kile ambacho wako nacho, wako makini mno. Wewe unawazia Felix mnaweza mkamwangusha hivi hivi tu Felix tu coup d'etat mnamwangusha? Hapana. Wakati wanachana FCC cash, watu wa FCC walikuwa na mawazo ya kujaribu kumpindua Felix, walishindwa. Na ndio walikuwa na kila kitu, na ndio walikuwa wangali wanatoka ndani ya system, wangali fresh, walishindwa. Sasa weye unatoka zako US, Marekani, diaspora, unakuja tu Kinshasa pu uje upindue serikali kweli? Lakini watu wanazalewa kabisa. Unafikiria sasa watu unatoka huko unaenda ku village mwa hivi, unafika hakuna watu na unachukua? Hapana. Kongo haiko jinsi mko na kitu moja ambacho nakuwa nataka nishauri ndugu zetu ambao wanaishi nje. Mna akili mbovu sana baadhi yenu. Mtanisamehe kwa hivi, sio kwamba nawatukana, lakini baadhi yenu mna akili mbovu sana. Mnawazaga kwamba nyinyi ndo mna akili nyingi, nyinyi ndo mnajua sana, nyinyi ndo mnawazaga vizuri sana. Sisi ambao tuko Kongo ni wapumbavu, ni washenzi. Hapana. Kuna watu wanaishi Kongo walianza kutembea kabla wewe haujaenda Marekani. Walianza frequenter masite za mkubwa kubwa, kuingia manchi zingine kabla wewe haujaenda Australia. Kuna watu wanaishi Kongo walianza kipindi hicho huko unasikia Nairobi, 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 Nairobi ndio ilikuwa Ulaya yani Afrika. Wanaanza kufika ma Nairobi, ma South Africa, ma wapi. Wewe bado haujaenda kokote. Ungali kambini unakula maharage kule. Unaona? Wenzako washazunguruka mu makapitali. Washajua kizungu, wamesoma, wana elimu ya kutosha. Wakarudi zao Kongo chapu. Sasa we leo unaenda kwa US chup, unaenda kwa Canada chap, unaenda Australia, unaenda France, unaanza kuona wa ambao wamebaki Kongo ni washenzi. Hapana. Nyinyi hamjui reality ya Kongo, ndio shida yenu. Oh. Na hivyo utakuta kuna watu walikuwa wanamsupport yani Christian Malanga na walikuwa na hii cop diaspora, walikuwa na hii cop. Kuna baadhi ya watu wa diaspora walikuwa na hii cop na walikuwa wanaisoutenir hii cop, waende wapige coup d'etat kisha wafanye vile vile juu ilikuwa ni ile ile tu. Na après coup d'etat nini kingefanyika? Wale wale wa diaspora tena ndio wangekuja upufu waanze kuchukua ni maposti. Uchukue poste ndani ya Kongo, unajua Kongo vipi? Utafanya nini? Utasaidia nini? Haya, chukua poste sasa na njoo uishi hapa zero. Familia yote iko Ulaya, wewe ndio uje kuwe waziri hapa. Tena unaiba pesa hapa, unaenda kutafuta ununue nyumba wapi Ulaya? This is crazy. Tuambiane kwanza ukweli. Hii moja naweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa na anataka kuwafungua Wakongomani akili mara mbili. Na ndugu zetu ambao mko diaspora, mfunguliwe akili mara mbili. Mtu anakuwa na chaguo moja. Kongo ni kubwa, ina watu wengi. Kama umeamua kutokuwa Mkongomani, on s'en fout. Unaweza kwenda ukaishi huko, bakia huko, zeekea huko, saulika Kongo. Kongo haina haja yako. Kongo ina watu wengi mno. Sawa? Ndani ya Kongo tu kuna watu wengi mno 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 na hatukuhitaji. Unaona? Tuacheni sisi wenyewe ambao tunaishi ndani ya Kongo tupambane na Kongo yetu. Sababu tokea mko nje kwa hakuna mnachokifanya zaidi ya maneno tu, zaidi ya kudharau watu ambao wanaishi ndani ya Kongo, mpaka mnaanza kuleta maadui. Nyinyi wenyewe mnaanza kutengeneza maadui waje waiangushe serikali ambayo iko inafanya chini juu Kuja angalau kujaribu kuleta amani mashariki mwa Kongo, angalau kujaribu kuchanger mode de vie ya Wakongomani. Sio kwamba mimi na support serikali ya Felix, hapana. Kila serikali kuna madefo, lakini kila kitu kinakuwa na point de départ. Kabila alikaa titi hakufanya kitu, aliharibu nchi mpaka chini. Felix anakuja, anaanzia kwenye anaanzia. Kwa vile vidogo ambavyo yuko nenda anafanya fanya, tumunge mkono. Atatoka mwingine naye atakuja, ataanzia pale ambako mwenzake alishia, naye anasogeza mbele kidogo, naye anatoka hivyo. Sasa kama nyinyi mnataka kuwa marais, si mje katika uchaguzi, si ulifanyika uchaguzi hapa? Wenzenu wakina Anzuluni si wamekuja? Anzuluni alikuja hapa, si aligombea? Alipata kura ngapi? Yeye pekee anajua. Wengine wote walikuja wakagombea gombea hapa, tuliona nani wabunge walikuja waligombea wa kitaifa, wa jimbo, wengine walikuja pacifiquement waligombea, ambao walishindwa walishindwa, ambao walipata walipata. Na wengine hivi wako wana rêver 2028. C'est ça la démocratie. Nyinyi mnaishi Marekani mnasema kwamba oh, demokrasia. Hii ndio demokrasia ya coup d'etat. Ya kuja kutafuta coup d'etat ndio demokrasia. Ushasikia Marekani gani mwenye anaishi nje ya Marekani anatamani kuja kufanya coup d'etat Marekani? No, no, jamani. Mkongomani kote kwenye huku, muache hii maaventure. Hizi aventure za hivi tukua tunaziacha surtout bandugu yetu wa diaspora. Gisi mnajifanya mko na akili sana, mnajifanyia mnajua sana. Jamani, akili haiko kuishi Marekani ndio kuwa na akili. Haiko kuishi Australia, Canada, France, Egypte, Egypte. Wapi Sweden na sehemu zingine ase ndio uko na akili. Hapana. Kuna watu tunaojua tuliishi nao hapa, tumekomaa nao, wajinga wajinga wa hali ya juu, wapumbavu leo wako Marekani. Ukiwa unaambia mimi hapa hivi aseme ndugu yangu ambaye namjua, nimesoma naye, nimekomaa naye, mpumbavu mwevi yuko US, ndio utalinganisha na mimi? Kwa sababu yuko US ndio anaambia kwamba Rajabu, naambia wewe mimi nakujua. Nakujua mwanzo mwisho akili yako. Sasa yuko USA ndo kama nitakuogopa, nakujua. Sasa haya niambia kwamba tupindue nchi. Nakwambia wewe unaanza leo bangi. Unaanza vuta bangi. Kwa hiyo jamani, Kongo haiko Rwanda, haiko Burundi, haiko Burkina Faso, haiko Mali, haiko Niger. Hii ni Kongo, nchi ya 8 kwa nguvu za kijeshi Afrika. Kongo hiyo, licha ya mapungufu ambayo tuko nayo, sawa, tunaipenda nchi yetu na hatutaki maswala ya kudeta. Kama ni kudeta itafanyika na armée congolaise eyo yenye haiko manipulée, armée congolaise eyo peke yenye haiko manipulée, la ça va. Mais hapana mtu mwenye iko manipulé basha mfanyia ma contribution kule diaspora inachanga franga ase wende. Atafanya nini? Hatafanya kitu. Unaona makudeta za Burkina Faso ni wanajeshi wa ndani ya jeshi, wanaelewa souffrance ya jeshi, wako wanaona gisi serikali iko nafanya mambo si hapana, il faut tuchanger vitu. Wao ndo wakapindua serikali yao, wanajeshi wenyewe ndani ya jeshi. Sasa wewe uko zako kule kwa Obama, kwa Joe Biden, kwa Trump, unakunywa maziwa asubuhi, mchana na jioni. Sisi tunaungua na jua huku masasi kila siku. Kisha tena ukiwa tulete tena krizi nyingine, wewe unafikiri hii coup d'etat ingeréussir? Tungekuwa wapi? M23 unafikiri yani ingesonga mbele kiasi gani? Mambo yote ingeharibika. No. Na mngeshindwa kumaîtriser M23. Ndio ingepata mwanya brrrr, juu wanajeshi ambao wako Goma na wapi kote wangekuwa démoralisés. Unaona? Wangekuwa démoralisés. M23 ingeshuka, Alliance Fleuve Congo ingepanda, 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 ingekuwa ni trouble total. Tunarudia munaona nakwambia munaona 6, 96, 98, 99. Ndio mko mnataka? Hapana. Ifike wakati tuseme no c'est no.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali ambayo iko hiyo. Bwana Christian Omalanga ameuliwa, yeye ambaye ni kiongozi wa hichi kikundi, kikundi cha wahalifu, ameuliwa, mtoto wake amekamatwa na mzungu ambao walikuwa wako naye. Huyu mzungu na kama ni mzungu kama ni mwema huyu, Nasikia si ni Mwarabu, ni Mwarabu, ni Marekani wa asili ya Kiarabu. Hao si ndio wa terrorist hao? Tena wako wanakuja na drapo ya Zaire. Wanataka Kongo irudie wakati ya Zaire, wakati ya Mobutu, ukoloni wa Mobutu. Utawala wa kimabavu, utawala wa nyenye nyeo. Mimi nikisema wote mnafuata. Hapana, zama za hivyo zishapita zamani. Hizi ni zama za demokrasia ambazo kila mtu anaishi kwa kufuata mawazo yake, hapana mawazo ya mtu mmoja. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo hali. Sasa hivi mambo iko shwari. Kamanda wa jeshi, msemaji wa jeshi ameweza kuconfirm kwamba kulifanyika jaribio la mapinduzi na ambao walijaribu kufanya hilo jaribio wamewekwa chini ya ulinzi na wengine wameuliwa, akiwemo kiongozi wa mapinduzi yenyewe Bwana Christian Malanga Musumari. Ameacha mjane na watoto wawili wengine ambao wako Marekani. Na yeye na mke wake wote walikuwa wanaanza kugusa bunduki kwa ajili ya kuja kuvamia Kongo. Hii itakuwa ni somo. Kwa wale wenye hatuwezi penda kwamba hao ambao wamekamata wanyongwe, wauliwe, lakini tufuate sheria gisi nasema. Wamekwisha kuweka wazi sheria ya usaliti na ni kunyongwa. Hao wangekuwa China wasingefanya hata insemen, ama Urusi ama hata Marekani yenyewe, insemen asingeishi. Wangetundikwa pale papa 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 na fere zinaishia pale, ili kuambia wengine kwamba mnaotaka kufanya hivi, jaribuni muone cha moto. Ha? Jaribuni muone cha mtema kuni ambacho kitawakuta. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Jioni hii ya leo kupitia Baraka1 TV tunafanya uchambuzi wa coup d'etat ambayo ilizimwa jijini Kinshasa, na baadaye taarifa ya moto kamili itawakujieni, sababu tumeanza kutoa taarifa za moto baada ya kuweza kukusanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeibiwa na kuanza kuwapa nyinyi. Ya, kwa sababu hivi tumeanza kutoa taarifa zile za moto ambazo zilikuwa zime delay kidogo na kulingana na vifaa vya kazi, lakini hivi tumerudi tena. Kwa hiyo taarifa hizi zitakuja za moto baadaye baadaye kidogo, lakini kwanza tusikilize uchambuzi huu na kama kawaida tu share, subscribe, like Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga. Hebu tumsikilize kama msemaji wa jeshi akizungumza kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika jijini Kinshasa mapema asubuhi leo tarehe 19 2024 mwezi wa 5.
République démocratique du Congo porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale qu'une tentative de coup d'État a été étouffée dans l'œuf par les forces de défense et de sécurité.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajulisha jamii ya kitaifa na kimataifa kwamba jaribio la mapinduzi ambalo lilijaribu kuipindua serikali imeweza kudhibitiwa na vikosi vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Cette tentative a impliqué des étrangers et des Congolais.
Jaribio hili ambalo linahusishwa na wageni pamoja na Wakongomani.
Ces étrangers congolais ont été mis hors d'état de nuire, leur chef y compris.
Wageni hao pamoja na Wakongomani wamewezwa kuwekwa chini ya udhibiti pamoja na kiongozi wao.
Les forces armées de la République démocratique du Congo demandent à la population de vaquer librement et tranquillement à ses occupations.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linajulisha kwa wananchi kuendelea katika shughuli zao za kila siku bila wasiwasi. Vyombo vya ulinzi na usalama vinashikilia na kudhibiti vizuri vizuri hali halisi.
Les forces de défense et de sécurité ont la parfaite maîtrise de la situation. Nous y reviendrons avec force détail et images à l'appui.
Tutakuja na mambo yote kamili na video baadaye.